Kama ilivyo ada, karibu wewe mtazamaji ambaye unafuatilia habari za wasanii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, baada ya kiki ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuisha, ni kwamba bwana kama alivyofanyiwa Tanasha ndivyo kama alivyofanyiwa bibie Zuhura, au sio? Sasa kaa nami mwanzo mwisho, tega sikio nami mwanzo mwisho, utafahamu namna gani ambavyo Diamond alivyoweza kumfanyia Zuchu kama alivyomfanyia Tanasha. Unakumbuka miaka ya nyuma kidogo, wakati Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wamezama kwenye huba zito la mapenzi, wengi waliona kabisa kwamba hawa watu hawawezi kuachana, na hata mwenyewe Tanasha alisema kabisa kwamba swala la kuachana, jamani, sahauni, mimi na Diamond dam dam, tuwezi kabisa kuachana, au sio? Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi walikuwa wanajiuliza sana, na ni jambo ambalo wengi walikuwa wanajiuliza na kusema kwamba huyu Diamond kweli atamwacha Tanasha kama alivyomwacha Zari. Wengi walikuwa wanajiuliza hivyo, lakini tunaona kwamba kwa Zuchu ndio kama ilivyotokea kwa Tanasha, bali kwa sababu tunaona kwa Tanasha kidogo tunaona jambo hilo liliweza kumtokea, ambapo Diamond aliweza kumuita Tanasha, lakini mwisho wa siku akaweza baada ya kumuita Tanasha akaweza kumuacha. Unakumbuka Tanasha alivyoachwa na Diamond, kwamba Diamond aliweza kuelekea kule nchini Marekani, na baada ya kuelekea kule nchini Marekani tunaambiwa kabisa kwamba Diamond huku nyuma alikuwa ashaachana na Tanasha, na baada ya hapo tukaona Tanasha amebeba mabegi yake na kuelekea kule Kenya, na tunaona hii ndio kawaida ya Diamond. Baada ya kufanya matukio yake tunaona kabisa kwamba amekuwa akitafuta sehemu ya kwenda, au sio? Akitafuta sehemu ya kwenda, kama ni wapi, kama ni nchi za mbali anakuwa akienda, huku akimwachia mama yake amalize soko, au sio? Sasa jambo lililotokea, kwa sababu yeye Zuchu ni msanii ambaye yuko pale chini ya Wasafi, na tunaona Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni mama mzazi wa Diamond, ni kama hawezi kumpa tena airtime au upendo kama alikuwa anapewa na Diamond. Kwa hiyo unaambiwa kwamba matukio alikuwa anapigwa Tanasha ndio ameanza kupigwa Zuchu, kwa sababu hakuna jambo lolote. Na hata Esma naye pia aliweza kuzungumza kwamba Diamond Platnumz wifi yetu ni Airtel na hakuna kingine, au sio? Na hakuna kingine ambacho kinaendelea, au sio? Na watu wajue kabisa kwamba yeye mwenyewe Diamond hakuwa na maanisha kwamba pengine anaweza ku fall in love na Zuchu, na familia unaambiwa kwamba hawajamuhitaji Zuchu. Kama pengine familia wangeweza kumhitaji Zuchu, unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote angeweza kumbariki, lakini kwa bahati mbaya Zuchu ni kama hakupewa ile nafasi na Mama Dangote. Ndio maana unaona kabisa kwamba mambo yalienda mrama kabisa na watu wakaweza kukaa pembeni na kumwangalia Zuchu kwamba itakuwaje. Na haya mambo alikuwa anamfanyia Tanasha kipindi cha nyuma ndiyo mambo ambayo yamemtokea Zuchu recently, na tunaona kabisa kwamba alivyoonywa Tanasha ndivyo alivyoonywa Zuchu, au sio? Na baada tu ya kuonywa Zuchu akusikia na akaingia mazima, akaingia miguu yote, na baada ya kuingia miguu yote basi tunaona haya yaliyotokea. Tunaona wamefanya kazi, kama unakumbuka vizuri Diamond pamoja na Tanasha waliwahi kufanya kazi ya Gere. Ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine iliweza kumtambulisha Tanasha katika industry na game ya muziki wa kizazi kipya hapa Afrika Mashariki, na hii imeweza kuleta taswira mpya sana katika muziki wake na imeweza kumpaisha sana. Baada ya kufanya kazi hiyo waliweza kufanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku waliweza kupigwa chini, yani waliweza kupigana chini. Sasa hii ni kitu ambacho Diamond anafanya, alafu mwisho wa siku anabwaga, au sio? Na baada ya kubwaga bwana ni kama ameondoka, ni kama sasa Zuchu bwana ni kama anaanza kutapatapa. Lakini timu zani na wenyewe pia muonekana kufurahia kwa namna moja ama nyingine kuona bwana bibi amepigwa chini, au sio? Amepigwa chini, na baada ya kupigwa chini wanaona kabisa kwamba ni jambo zuri sana kwao. Wamefurahi kweli kweli, wamefurahi kweli kweli kuona kwa namna moja ama nyingine Zuchu amepigwa chini, au sio? Naweza kusema kwamba ni jambo ambalo naweza kusema ni furaha sana kwa timu Zari, au sio? Ni furaha sana kwa timu Zari. Unaambiwa kabisa kwamba huko sherehe imefanyika, au sio? Imefanyika kabisa. Wengi wameonekana kufurahia na kusherehekea yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, au sio? Na ilikuwa inatabiriwa hivyo, apigwe chini watu wengine waendelee na mambo mengine, au sio? Na kama unavyoona kabisa ni kwamba Zuchu pengine ilikuwa ni kiki, na alikuwa anajua kabisa kwamba hapa ni kiki ambayo inayofanyika na hakuna kingine ambacho kinaendelea, au sio? Na pengine alijua kabisa kwamba kama endapo angeweza pengine kubeba ujauzito, basi ingekuwa kama ile ya Tanasha, kwa sababu Tanasha alivyobeba tu ujauzito, tunaona kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine akaweza kumpiga chini. Alipompiga chini tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama Diamond hakutaka tena kuendelea na Tanasha, au sio? Hakutaka tena kuendelea na Tanasha kwa sababu aliona kabisa kwamba hakuna jambo hapa. Na hata tunaona hata matumizi ya mtoto yamekuwa ni ya kusuasua kidogo, ya kusuasua kwa mujibu wa watu mbalimbali wa karibu, wanasema Diamond hamkumbuki mtoto wake, au sio? Na kama mkumbuki mtoto wake, basi ni jambo ambalo wengi wanaona kabisa kwamba Diamond anazingua, anazingua kabisa. Kwa nini hamkumbuki mtoto wake NJ, ambaye mtoto kwa namna moja ama nyingine wamefanana mno, wamefanana mno na wamefanana sana, na hata kwa tarehe za kuzaliwa wanafanana, na hata mama yake NJ Tanasha pamoja na mama Dangote ni wamezaliwa tarehe moja na mwezi mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni amazing na ni wonderful. Kwa hiyo tunaona kwa sasa hivi Zuchu alikuwa ameingilia treni katikati. Sasa baada ya kuingilia treni katikati bwana, ndio yaliyotokea ndo hayo sasa, au sio? Yaliyotokea ndo hayo, na mwisho wa siku jamaa wakapiga chini, Diamond akapiga chini, na sasa hivi mambo mengine tayari yashaenda, nyimbo zishaenda na baada ya nyimbo kwenda ni kama sasa hivi ni kama Diamond anatafuta ni namna gani ambavyo anaweza au sio, anaweza kutafuta kiki nyingine, au sio? Kwa sidhani kama akitoka Uingereza pia ataendelea kuwa na Zuchu, labda pengine inawezekana, lakini kwa mambo yanazidi kwenda ni kama anaenda na trend, au sio? Anaenda na trendi, ndio kitu anachokifanya Diamond kuweza kufika mbali. Dondosha maoni yako, kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.